Hello.
Halo Bwana Joseph, habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Nimeona umekosana na mama watoto.
Tumekosana na mama watoto.
Mulikosana lini?
Tulikosana ilikuwa 2017 ikielekea tu Christmas.
Ikielekea Christmas. Ukangojea mpaka ikielekea Christmas mwaka huu ndio upatanishwe. Okay, naomba uzime hiyo redio hapo nyuma kwa sababu hatutaweza kupatana ikiwa unasikiza redio. Umezima?
Nimeizima.
Okay. Haya basi, na una miaka mingapi ndugu yangu?
Niko na 32 years.
32 years. Na yeye?
Ako na kitu 28, 27 hapo.
Kwani haujui miaka yake ndugu yangu?
Sasa unajua tu sasa, yani kutoka kila siku itafika
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
karibu miaka 4 5 hivi.
Miaka 4 5 hivi. Na hujui rika ya mke wako?
Ako 20, 28 hapo.
28 hapo. Okay, na unasema eti ilikuwa ni mshene kutoka kwa majirani.
Sasa majirani hawakai na maneno. Sasa nimeenda mahali Christmas TV town kuangalia at least kitu kama nguo nini na ka shopping.
Ulikuwa umeenda Christmas.
Town kuangalia shopping ya Christmas tarehe 24. Sasa kufika huko na nikapata mwanadada fulani tu, hali ya kusindikizana tu. Na sasa kuna jirani aliniona. Yeye toka hapo mbio akaenda akaambia bibi, oh wewe unazubaa tu hapa hivi na unanyang'anywa bwana. Bibi naye akatoka huko, bahati mbaya mimi nimesimama hapo tena, bibi akafika hapo, oh nini nini, oh nini. Nikaamua kukula kona. Unaona? Nilikula kona nikaenda vichaka vichaka, kufika nyumbani tena huyo bibi amekuja na rafiki yake tena wanaleta pupa. Sasa tukakosana tu kwa hiyo kitu. Hii maneno ya Christmas tu na hivyo tu. Lakini sasa nimekaa sana, nimejua mwanaume bwana, kwa vyombo kuosha nini, kupika nini, nguo kufua. Sasa nimeona tu akuje tusaidiane tu maisha tu. Aelewe. Jua kujipata kwa nyumba nipata tu hii soko.
Okay, sasa huyu bibi yako yuko wapi?
Alienda yuko tu kwao.
Na tangu aende umekuwa ukifuatilia mali yuko ama kumfuatilia kama anaweza rudi?
Unajua kukuwa na simu. Sasa kuna siku tu nilipiga tu kwa simu ya mama. Na nikampata tukazungumza maneno machache kidogo, na ni kama alikuwa na roho ngumu kidogo. Sasa ni venye amepata tena simu juzi tu.
Okay, mna watoto?
Tuko na watoto wawili.
Na watoto wako wapi?
Wako huko kwao.
Wako kwao.
Kwa kina bibi.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tunampigia simu. Haya, usikate.
Hello.
Hello, naongea na Janet.
Ni nani?
Mimi naitwa Gidi. Si unajua Gidi na Ghost asubuhi? Na tuko na jamaa mmoja ambaye ametutumia SMS hapa.
Mgani?
Huyu anasema anaitwa Joseph, unamjua? Anasema mlikuwa mmekosana na angependa kukuomba msamaha. Joseph. Hello Joseph.
Hello Gidi.
Omba mke wako msamaha tafadhali.
Hello.
Hello Mama Joy. Mi nimekaa muda mrefu sana bwana. Sasa venye unajua tu maisha venye takana iende bwana. Sasa si ukuje tuishi.
Wewe unajua tu vile ulinifanyia.
Sasa nilifanya nini?
Bwana, nilikuwa nimekupenda lakini sasa wewe mwenyewe hapana.
Sasa unajua tu ni mambo ya huyo rafiki yako. Wewe nayo kuamini marafiki. Wacha kuamini marafiki bwana. Wewe kuja tukule maisha.
Hello.
Juu sasa waona hata watoto hata saa hii sijui wako namna gani, lakini wewe ungekuja tuangalie tuone venye maisha tunaweza fanya.
Aje nikwambie sasa, unajua uliniambia but nikakuja na yeye nikakushika ni ukweli. Sasa aje nikupee tu muda ya 3 years.
Sasa fanya hivi, unaona?
Unajua sasa wewe mwenyewe unajua kila kazi mimi naweza bwana. Kila kitu mimi kama mapato iko. Kwa nini sasa unakaa kaa nyumbani hivi? Ukuje tuishi bwana.
Hapana, mimi nakwambia tupange 3 years ndio nikuja. Sasa acha nipumzike kwanza.
Na sasa nikipata ingine ni nyakue sasa itakuwa shida kweli, niambie.
Sijui hivyo wewe mwenyewe utafikiria, but wewe mwenyewe ulinifanyia mbaya. Nilikuwa nimekupenda sana, lakini sasa roho yangu bado iko na hasira.
Lakini watoto ni wazima, si ndio?
Watoto ni wazima, lakini siku hizi watu mengi mahitaji. So utafanyaje?
Wewe kitu unafanya fanya hivi. Si ndio? Kuja kesho, si tulikosana tarehe 24, kuja kwa Christmas, kama hii Christmas, kuja sasa pamoja.
Mimi sikuji.
Kwa nini usikuja? Haya, sasa wewe mwenyewe kataa. Hii Christmas sasa sijui nitafanya aje.
Mimi sikuji.
Wewe mwenyewe angalia tu mahali penye tumetoka.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani amekata simu?
Hello.
Oh, wewe uko kwa line Bwana Joseph.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Inaonekana Linet amekata simu.
Janet.
Oh, Janet, pole. Sasa ndugu yangu Bwana Joseph, we unataka mke wako arudi tarehe 24, unataka kuadhimisha siku ambayo mlikosana.
Si ndio sasa inabidi tufanye hivyo, labda Mungu anaweza shika hiyo siku turudi pamoja. Maisha ya mwanaume mmoja tu bwana ni stress bwana.
Na nimekupatia nafasi uombe mke wako msamaha, wewe bado naona tu unaongea tu. Ama hivyo ndio wewe unaongea?
Sio hivyo?
Naona ni kama unacheza tu.
Amema.
Bwana Joseph,
Hello.
uko hapa ama unaongea na mtu hapo kando?
Kuna niko kwa duka kidogo tu ndio nimekuwa nauza uza, sasa niko free, nimetoka nje.
Ndugu yangu, hii ni patanisho. Unajua kuna Wakenya wamesimamisha gari kando ili wakusikize vile unaomba mke wako msamaha. Wewe bado unauza uza hapo kwa duka jamani.
Sawa, nimetoka niko tu nje free sasa. Nataka tu nizungumze na nijaribie leo bwana. Ndugu yangu. Karibu tu bahati na namba mbili tu tuone.
Hebu shikilia hapo kidogo nijaribu kupigia mke wako tena.
Tashukuru sana.
Nione itakuwaje. Shikilia hapo kidogo. Huyu Joseph ako serious kweli jamani.
No.
Please enter your complete PIN number.
Acha nimpigie mke wake tena tusikie vile mke wake anaamua. Nimesikia kwamba akisema sijui anampatia miaka 3 sijui nini. Lakini wacha tumalize vizuri. Halo Janet. Sasa wewe umeamuaje sasa?
Kweli huyo jamaa Gidi nilikuwa nampenda, but sasa roho bado inaniuma.
Roho yako bado imekataa.
Wacha anipeko tu 3 years.
Akupatia 3 years.
Nipumzike kwanza, lakini asijaribu tena awe mwingine, but mimi niko tu.
Wewe huko tu asioe mwingine, kwa hivyo akungojee. Ah, okay. 3 years tu, kwa hivyo tuhesabu 2019, 2020, 2021.
Kuanzia 2017 tarehe 20.
Hapo sasa bwana. Kweli Janet, ukipenda tu sikia tu hii maneno ya mwisho, na unajua mwanaume kulia tu si rahisi. Hata venye naongea tu hivi sasa natiririka na machozi sababu yako. Hata sasa nimeshindwa nifanye aje, naweza nikapata
Najua Gidi,
Okay.
kifafa sasa.
Joseph tafadhali nyamaza. Naongea na Janet. Tafadhali Joseph nyamaza. Janet unasema nini?
lakini najua mimi nilikuwa nimempepi hivi vitu yake yote, pia akaniambia yangu, but sasa kufika mahali nasikia story mbaya mbaya, rafiki jirani anakuja kuniambia kwenda ni ukweli. Sasa hapo mtanisaidiaje?
Oh, kwa hivyo alikuwa anahanyahanya sana.
Hakuwa ananyanya, ilikuwa first time, lakini alikuwa ananiambia wewe peke yako.
Kwa hivyo ikiwa ilikuwa ni first time, si umsamehe na amesema atarudia tena.
Sasa nipe yako sasa muda ndio nifikirie vizuri.
Kwa hivyo akupatie muda wa miaka 3 ufikirie vizuri.
Roho bado inaniuma.
Hapa hey.
Okay. Haya basi nataka kumaliza hii patanisho. Bwana Joseph. Maneno yako ya mwisho ni gani? Mkako anasema anakupatia muda wa miaka 3.
Sasa Mimi maneno yenye nataka nikuambie ya mwisho, lakini si ya mwisho juu bado tungali wazima.
Okay, mwambie, muongeleshe tafadhali.
Nakupenda.
Hello.
Ninakupenda Janet. Hello.
Mm.
Nawacha sasa nakuomba msamaha mara ya mwisho, na najua uko unakubali juu hata ukikuja ndakununulia yako chocolate ulambe.
Mm.
Ukweli sikudanganyi. Tena saa hizi venye nilikuambia hivyo, nataka saa hii nimenunua ndama mbili hivi, nataka kufundisha kulima. Sasa hii pesa unataka nani akule bwana? Sikuje bwana, maisha. Ukipenda tunakuomba. Saa hizi ona nimenunua sungura ya kulima shamba. Unataka hii pesa iende wapi? Na mtu kuchunga boma sasa hii boma inakaa tu bwana. So ukubalie tu na mambo iishi. In short tu tuishi maisha.
Kubali
Hata wewe unajisikiaje ukiishi peke yako?
hasira.
Sawa, sasa lakini sikuona umenisamea. Sema tu ndio, sema tu ndio. Mimi mwenyewe nimejua kitu nitakununulia, hata nguo ya Christmas nitakununulia ya 2000. Kubali tu.
Nimekusamea lakini ndachukuako muda 3 years ndio nikuje.
Sasa wewe umeamua.
Haya, okay. Ngoja kidogo Bwana Joseph, unaongea sana bwana. Janet, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Joseph tafadhali.
Yes. Hello.
Hello.
Mimi nakupenda, wewe ni baba ya watoto wangu, but yani kweli ingawa nakupenda, lakini sasa hiyo vitu hiyo mambo yako na mapenzi ya nje bana uache kabisa. Lakini
Lakini si tarehe 24 utakuja.
Bwana Joseph, nimesema unyamaze tafadhali. Janet anaongea. Janet, malizia.
sikuji bado nakupenda, lakini ndo nipea muda ya miaka 3 nipumzike ndio nikuje. Sina mengi, you have a nice day.
Okay, haya basi, mkutane 2021. Bye bye. Umesema miaka 3. Si nimeshawapigia hesabu. 2019, 2020, 2021. Bure kabisa.